Kabla haujaendelea kusikiliza video hii, na kuomba kitu kimoja tu. Usisikilize video hii kama habari ya kawaida. Isikilize kama ujumbe uliotumwa kwako leo hii, kwa sababu haikuwa kwa bahati mbaya wewe kufika hapa. Kuna kitu ndani yako kilihitaji kuyasikia haya maneno. Full moon inakuangalia na inakusubiria utumie nguvu zake. Kuna siri kubwa sana katika nguvu za full moon za mwezi huu. Full moon ni pale mwezi unapofikia ukamilifu wake, yaani kunakuwa hakuna kitu kinachoweza kujificha. Siri zinajitokeza, hisia zinaongezeka, na kile ambacho roho yako imekuwa ikikificha kinaanza kuongea na kujidhihirisha. Kwa hiyo kama umehisi kuchoka bila sababu, mawazo mazito, ndoto zisizoeleweka, au kama kuna kitu kinakuumiza kimya kimya, basi tambua kwamba huu sio udhaifu wako. Ni ishara kwamba full moon hii inakuita. Endelea kunisikiliza kwa sababu mwishoni mwa video hii utaelewa ni kwa nini mambo fulani yalikuumiza, ni kwa nini mambo fulani yalichelewa kuja, na kwa nini hii full moon sio ya kawaida na hutakiwi kuikosa. Full moon itaingia tarehe 2 mwezi wa pili kuanzia mida ya saa 7:09 usiku, na nguvu zake zitadumu kwa muda wa siku 3. Full moon inapoingia, toka nje. Kama juu hakuna mawingu, tazama angani. Tazama jinsi ambavyo unaona mwezi upo katika ukubwa wake, upo katika mduara wake wote, unakuwa umekamilika. Hapo ndipo tunasema full moon. Sasa basi, full moon sio tu mwezi kuonekana mkubwa angani, sio tu mwezi kutoa mwanga wake wakati wa usiku. Ni kilele cha mzunguko wa nguvu za universe. Kila kitu ulichopitia wiki na miezi iliyopita, yani maumivu, machozi, subira, maswali, vyote vinafika kwenye hatua ya kuhitimishwa. Na ndio maana full moon huwa tunasema ni kipindi cha kuachilia. Unaachilia yale yote yasiyokufaa. Full moon huwa inakuja na ujumbe huu hapa: usibebe kile ambacho muda wake umeisha. Vitu vilivyopita havikufai tena, uachie ulimwengu. Watu wengi huwa wanashangaa kwa nini kipindi cha full moon wanajikuta wanakasirika haraka, wanalia bila sababu, wanahisi kuchoka sana, au wanajihisi wanataka kuwa peke yao. Hii ni kwa sababu mwanga wa mwezi au mwanga wa full moon huwa unaamsha kile kilichokuwa gizani ndani yako. Kwa hiyo hiyo ndio sababu unajisikia hayo yote. Hiyo ndio sababu kwa nini hisia zako zinakuwa juu sana katika kipindi cha full moon. Sasa basi, kila full moon huwa ina uspesho wake. Yaani katika miezi 12 ya mwaka, kila full moon ya mwezi husika huwa imebeba nguvu fulani. Full moon hii ina nguvu ya ndani, uamuzi na ukweli. Haiombi umpende kila mtu, haiombi uvumilie kila kitu. Inataka ujipende wewe kwanza. Anza na nafsi yako. Ni full moon ya kujitenga na watu wanaokupunguzia nguvu zako. Ni full moon ya kuacha kuomba ruhusa ya kuwa wewe. Yaani huhitaji mtu akuamulie maisha yako au akucontrol. Ni full moon ya kukubali kwamba baadhi ya milango ilifungwa kwa faida yako. Ni full moon ya kujikubali, yaani jikubali wewe jinsi ulivyo na jiamini katika kitu unachokifanya. Wale watu wanaokukatisha tamaa, wanaokubeza, wanaokucontrol maisha yako, achana nao. Full moon hii haihitaji ubebe watu wa namna hiyo. Full moon hii inatuambia hauwezi kuendelea kubeba mizigo ya zamani huku unataka baraka mpya. Kwa hiyo kama unataka mambo yako yabadilike, achana na vitu vya zamani ambavyo havikufai, achana na mizigo isiyokufaa. Full moon hii italeta mwisho wa mzunguko wa maumivu, itakuletea ufunuo wa ukweli na nafsi mpya kwa waliothubutu kuachilia. Kwa hiyo kama unataka mabadiliko, kubali kwanza kuachilia. Unaweza ukawa unafanya spell nyingi sana, spell za pesa, unafanya mambo yote ninayokuelekeza, lakini huoni matokeo, hupati mafanikio, pesa huzioni. Sababu ni nini? Inawezekana umeshikilia vitu visivyokufaa. Uachie ulimwengu vitu hivyo. Hivyo vitu havikufai, mizigo hiyo sio ya kwako.
Acha ulimwengu ukapambane na hivyo vitu. Jinsi ya kuvutia bahati nzuri na mafanikio katika full moon hii. Hapa naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu bahati sio bahati tu, ni matokeo ya nishati unayoishi nayo. Huwezi kupata bahati fulani kama hauamini katika bahati hiyo, kama hauishi katika nishati ya hiyo bahati. Kwa hiyo naomba unisikilize. Tunapoingia katika full moon, jambo kuu tunalotakiwa kufanya ni kuachilia. Unapoachilia unaruhusu bahati nzuri iweze kukufuata. Yale yote mazuri uliyokuwa unayawish yatakuja baada ya wewe kuachilia na kukubali kusonga mbele. Sasa nisikilize kwa makini. Katika full moon hii ya mwezi wa pili, hiki kitu ni muhimu sana kila mtu akifanye. Chukua karatasi na andika hofu zako, maumivu yako uliyoyapitia, tabia au mahusiano yanayokukwaza. Andika kila kitu ambacho kinakuumiza au kinakupa mzigo ndani ya nafsi yako. Hata kama kuna mtu anakuumiza na kuzuia katika maisha yako, unaweza kumwandika jina lake. Kisha tamka kwa sauti au kimoyomoyo, ninaachilia yote ambayo hayapo kwa ajili ya ukuaji wangu. Baada ya hapo, chana au choma moto karatasi hiyo. Hii huwa inafanya kazi sana katika kipindi cha full moon kwa sababu maneno huwa yana nguvu, na hasa katika kipindi cha full moon. Mwezi unapokuwa umekamilika, nguvu huwa zinakuwa mara mbili yake, na hasa nguvu za maneno. Unatamka nini katika full moon? Chochote kile unachokitamka kinafanya kazi mara mbili yake. Kwa hiyo kama ni kuachilia, make sure unatamka kwa kumaanisha. Maneno huwa yana nguvu sana na maneno huwa yanaishi. Na kitu cha pili unachotakiwa kufanya katika full moon hii ni kusafisha mazingira yako. Nyumba yenye vitu visivyotumika huwa inaleta maisha yenye nishati iliyokwama. Kwa hiyo angalia nyumbani kwako kuna nini, umehifadhi nini, umeshikilia vitu gani. Safisha, panga, fungua madirisha, acha fresh air iingie ili uweze kuruhusu positive energy na nguvu ya full moon iweze kuingia ndani yako. Unapoondoa vumbi, unaondoa mizigo ya kihisia pia. Yaani unaposafisha nyumba yako na kupanga vizuri, we mwenyewe utaona kuna wepesi fulani unaupata. Huo wepesi unaopata ni mizigo ya kihisia inakuwa inaondoka na positive energy inatawala ndani ya nyumba yako. Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuwasha mshumaa ndani ya chumba chako. Na hapa tunapendekeza sana mshumaa mweupe, ni for all purposes. Yaani mshumaa mweupe ni universal, unaweza kuutumia katika spell yoyote ile. Kwa hiyo tafuta mshumaa mweupe, washa. Nguvu za full moon zitakuwepo mahali hapo, na pia mshumaa huo utakaribisha positive energy ndani ya chumba chako. Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuomba kwa shukrani. Yaani maombi yako au maneno yako utakayoyatamka katika full moon hii, hakikisha yanakaa katika mtindo wa shukrani. Usiseme naomba nipate au nataka nipate. Sema asante kwa kile kinachokuja maishani mwangu. Asante kwa pesa ninazopokea maishani mwangu. Kitu ambacho watu wengi huwa hawajui, roho huwa inajibu imani na sio hofu yako. Kwa hiyo maombi yako usiyaweke katika mtindo wa hofu au mtindo wa kutaka. Yaweke katika mtindo wa kushukuru. Onesha imani yako katika kitu unachokitaka. Amini kwamba katika full moon hii chochote unachokitamka kinakwenda kutokea maishani mwako au tayari kimeshatokea, ni swala la muda tu. Kitu kingine unachotakiwa kufanya katika full moon hii ni kujitazama kwa upendo. Naomba nikuulize swali. Ulishawahi kujitazama kwa upendo? Au huwa unatarajia au unataka tu watu wewe wanakutazama wewe kwa upendo? Sasa kuanzia leo hii, anza kujitazama kwa upendo. Angalia uso wako kwenye kioo, kisha jitamkie, ninatosha, najiruhusu kupokea mema, ninastahili kupokea mazuri. Ukifanya hivi utaamsha nguvu ya ndani ya kujithamini. Amini katika uwezo wako wa ndani na amini kwamba wewe unastahili yote mazuri.
Kitu kingine, katika full moon hii ya mwezi wa pili, zingatia sana kunywa maji na kupata utulivu, na hakikisha unakunywa maji safi. Kunywa maji mengi, lala mapema, epuka makelele yasiyo na lazima, na pia jitahidi kupata utulivu. Katika full moon huwa tunashauriwa kuepuka safari zisizokuwa na ulazima na pia kuepuka kuchangamana na watu au kukutana na watu bila sababu maalum. Hakikisha unapotoka basi iwe inakulazimu kweli kweli. Utajiuliza kwa nini nakuambia hivi? Ni kwa sababu mwili wako huwa unafanya kazi kubwa ya kubadilisha nishati katika kipindi cha full moon. Kwa hiyo hutakiwi kukutana na energy mbaya yoyote ile. Na mara nyingi watu huwa wanabeba nguvu za aina mbili, positive energy au negative energy. Sasa ukikutana na mtu ambaye amebeba negative energy, ni lazima kutatokea mbadilishano wa energy. Wewe utafyonza zile nguvu zake mbaya na yeye anaweza kuchukua baadhi ya nguvu zako nzuri. Kwa hiyo utajikuta vibration zako za ndani zinashuka sana, na hii huwa ni mbaya mno katika kipindi cha full moon. Ukiharibu nguvu zako za ndani, hakuna kitu chochote kile ambacho utafanya kitakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo jitahidi kulinda nguvu zako. Na pia kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya kabisa katika full moon hii, ambavyo ni kama vifuatavyo. Kitu cha kwanza, usifanye maamuzi kwa hasira. Usifanye maamuzi yoyote yale kwa kutumia hisia zako. Jiruhusu kwanza utulie, upate utulivu wa ndani, ndipo ufanye maamuzi. Kitu cha pili, usilazimishe mtu akuelewe. Yaani kama unaona hapa hautaeleweka au mtu hakuelewi, basi ondoka au kaa kimya. Ni rahisi sana kugombana na watu katika kipindi cha full moon kwa sababu hisia zao zinakuwa zipo juu na zinakuwa very sensitive. Kwa hiyo chochote kile utakachoamua kulazimishia ni lazima kitaleta matokeo mabaya. Na kitu kingine, usifufue mazungumzo yaliyokufa. Yaani kama kuna kitu mlishawahi kukizungumzia huko nyuma na kikaisha, basi inapoingia full moon usijaribu kukifufua upya au kuanzisha mjadala upya. Unaweza kukaribisha energy mbaya na mwisho wa siku mkajikuta mnagombana au unashusha vibrations zako za ndani. Kitu kingine, usijilaumu kwa makosa ya zamani. Amini kwamba kilichopita kimepita na wewe sasa hivi ni mtu mpya. Kwa hiyo usijilaumu na wala usiyafikirie. Amini tayari yameshapita. Sasa upo katika ukurasa mpya wa maisha yako. Wewe ni mtu mpya na wala haustahili kuhukumiwa kwa vitu ambavyo vilitokea nyuma. Kitu kingine, usipuuze hisia zako. Yaani kama utajisikia kulia basi lia. Kama utajisikia huzuni, hakikisha unapata utulivu, unapata muda wa kuwa peke yako na kuzitafakari hisia zako. Epuka kukimbilia kwa watu kwa ajili ya kupata faraja. Kipindi hiki unatakiwa kujiconnect na nature. Nenda sehemu yenye miti mingi, nenda sehemu yenye sauti za ndege, sauti za maji, sauti za uvumi wa upepo. Hapo ndipo uponyaji wako ulipo. Kwa hiyo kama unajisikia huzuni, unajisikia down, unataka kulia, nenda katika maeneo ya asili, utapata uponyaji na hisia zako zote zitaisha. Na pia katika full moon hii zipo nyota ambazo zitapata bahati zaidi au zitapata mwanga zaidi wa full moon. Na nyota hizo ni, kuna nyota ya Simba. Watu wenye nyota ya Simba katika full moon hii mtaonekana, mtapata mafanikio na mtapata ujasiri wa ndani. Na pia kuna watu wenye nyota ya Ndoo. Watu wenye nyota ya Ndoo mtapata mabadiliko makubwa ya maisha katika nyanja yoyote ile, lakini tarajia mabadiliko. Na pia kuna watu wenye nyota ya Ng'ombe, na nyie pia mna bahati, mtapata fedha pamoja na uthabiti. Na pia kuna watu wenye nyota ya Nge. Watu wenye nyota ya Nge mtapona ndani ya nafsi zenu na hasa kihisia. Na pia kuna watu wenye nyota ya Mbuzi. Wenye nyota ya Mbuzi mtapata heshima pamoja na mafanikio ya muda mrefu. Yaani safari yenu ya kuanza kupata mafanikio ya muda mrefu itaanza katika full moon hii. Lakini naomba mnisikilize kwa makini sana. Hata kama nyota yako haipo hapa, haijatajwa hapa, Haimaanishi kwamba wewe hauna bahati au haimaanishi kwamba wewe mambo mazuri hayawezi kuja maishani mwako. Bado unaweza kuwa na bahati, kwa sababu bahati huwa inakuja pale mtu anapochagua kubadilika. Kwa hiyo make sure unafanya vitu vyako vizuri kwa usahihi na fuata kanuni za kiulimwengu. Nguvu nzuri itakuja upande wako tu. Naomba niongee na wewe unayetazama video hii. Kama umeumizwa, kama umeachwa, kama umejaribu mara nyingi bila mafanikio, tafadhali sikiliza hii. Wewe haujakataliwa, umeelekezwa. Haujakwama, bali unabadilishwa. Haujachelewa, muda wako bado haujafika. Wengine waliingia maishani mwako sio kukaa, yaani hawajakusudiwa kukaa katika maisha yako, bali kukufundisha. Kwa hiyo kama kuna watu wameondoka katika maisha yako au wamekuumiza, tambua kwamba walikuja kukamilisha somo fulani katika maisha yako. Na kile kilichokuumiza zaidi ndicho kilichokufanya uwe na nguvu leo hii, ndicho kilichofanya wewe umesimama mpaka leo hii. Naomba nirudie tena, acha kupigana na yaliyopita, chagua amani, chagua kuishi leo hii. Wakati unaendelea kutazama video hii, vuta pumzi ndefu, kisha ishikilie kama sekunde 3 hivi. Baada ya hapo, iachilie taratibu, kwa sababu full moon sio tukio la angani tu, ni mazungumzo ya kimya kati yako na nafsi yako. Mwezi unapokuwa full, unakukumbusha kitu kimoja muhimu sana. Hakuna kitu kinachodumu milele, hata maumivu. Yaani hata kama unapitia maumivu makali kiasi gani, amini kwamba kila chozi ulilotoa, kila usiku uliolala ukiwa na maswali, mawazo kibao kichwani mwako, kila mara ulipojaribu lakini ukaona hakuna kinachoenda sawa, vyote vilikuwa ni sehemu ya safari yako na sio adhabu yako. Watu wengi huwa wanajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini napitia haya? Kwa nini inanichukua muda mrefu sana kupona au kufanikiwa? Lakini full moon inakujibu kwa upole, ni kwa sababu ulikuwa unaandaliwa ili uje kuwa mtu bora zaidi. Kuna watu ambao hawakuja kukaa maishani mwako, walikuja kukuamsha, walikuja kukuvunja ili ujitengeneze upya, walikuja kukufundisha thamani yako kwa njia chungu, kwa njia ya maumivu. Na haimaanishi kwamba wewe ulikosea, haimaanishi kwamba wewe ni mzembe au ni mdhaifu. Kama ulikuwa unajilaumu kwa maamuzi yako ya zamani, ulikuwa unajiona dhaifu kwa sababu uliumia mara kwa mara, full moon hii inakuambia kitu muhimu sana. Wewe haukuwa dhaifu, ulikuwa ni mkweli. Haukuwa mjinga, ulikuwa na matumaini. Haukuwa umechelewa, ulikuwa kwenye muda wako, muda sahihi kabisa. Hakuna kilichopotea. Kila kitu kilichotokea kilikupeleka hapa ulipo sasa, yaani mahali ambapo unaanza kujielewa, na ndio maana upo hapa katika video hii unasikiliza ujumbe wako. Na sasa ni wakati wako wa kuachilia. Achilia hofu ya kukataliwa, maumivu ya kukosa kuthaminiwa, tabia ya kujilaumu ovyo na mzigo wa kubeba hisia za watu wengine. Achana na takataka zote ambazo hazikufai, kwa sababu huwezi kuendelea mbele ikiwa bado umefungwa nyuma. Full moon haiji kukuumiza, inakuja kukuweka huru. Kwa hiyo achilia kila kitu. Acha ulimwengu ukapambane kwa ajili ya hao ambao wamekuumiza. Acha ulimwengu ukubebee mizigo ambayo wewe imekuelemea. Kama una wasiwasi kuhusu maisha yako ya baadaye, fedha, ndoa, kazi au hatima yako kwa ujumla, tafadhali nisikilize kwa makini. Kile kinachokukwaza sasa sio mwisho wako. Kile kinachokuchelewesha hakijakunyima baraka zako. Kile usichokielewa leo, kesho kitakuwa ushuhuda kwako. Kwa hiyo wakati mwingine universe huwa inakaa kimya, sio kwa sababu haikusikii, bali kwa sababu inakutengenezea kitu kikubwa zaidi kuliko ulichoomba. Full moon hii inakuomba ufanye jambo moja tu, achilia na ujisamehe. Jisamehe kwa kuwaamini sana watu, kwa kubaki muda mrefu mahali pasipo kuthamini, kwa kutofahamu unachokijua sasa. Na elewa kwamba msamaha sio kusahau tu. Msamaha ni kuachilia mzigo unaokuzuia kuendelea.
Kwa hiyo jisamehe. Na sasa hebu tafakari kitu hiki hapa. Kama mwezi unaweza kupita gizani na bado ukaangaza, na kama unaweza kupotea na kurudi ukiwa kamili tena, basi na wewe pia unaweza kupona, kuanza upya, kung'ara tena na kupokea upendo, amani na mafanikio. Usije ukajidharau kwa yale uliyoyapitia. Natambua kwamba haujafika hapa kwa bahati mbaya, haukubofya kusikiliza video hii kwa makosa, na haujasikia maneno haya kwa ajali. Kuna kitu ndani yako kilikuwa kinatafuta majibu, faraja au uthibitisho kwamba bado unaonekana na universe, na universe imekuleta hapa. Kama ungekuwa hauhitaji ujumbe huu, usingesikiliza neno hata moja, au hata usingeiona hii video. Lakini uko hapa kwa sababu wakati wako wa kusikia umefika. Uko hapa kwa sababu kuna kitu kinakaribia kubadilika ndani yako. Kuna mzigo unakaribia kuondoka na kuna mwanga mpya unakaribia kuingia. Kwa hiyo hii si bahati, huu ni mwito wa kiroho. Na kama unahisi maneno haya yanakugusa moja kwa moja, basi ujue ni kwa sababu yalikusudiwa yakufikie wewe. Yes, yani wewe unaitazama video hii. Karibu sana katika Nguvu za Universe. Happy Full Moon.